Pole sana.
Nishapoa, nashukuru sana. Pole na nyie.
Asante sana. Kwa wewe marehemu, kwanza ulianza kujuana na wapi? Na tumeona kwamba pia kwenye tamthilia umeanza back in days kwenye film movies miaka mingi iliyopita, na pia Grace na pia ni kati ya waigizaji ambao umeanza muda. Kwa wewe mlianza kufahamiana wapi?
By the way tumekutana kwenye industry, lakini tulitengeneza ukaribu kwa ajili ya kazi na tumekuwa hivyo, na kwangu amekuwa kama mama, kama kiongozi, na nafikiri sasa kwa sababu ametangulia mbele za haki, so itabaki hivyo forever. Yeah, yes.
Ni vitu gani ambavyo unavikumbuka kwake?
Nakumbuka busara, hekima, ucheshi, uongozi, upendo. Grace ni mtu, Grace ni mtu kabisa. Yaani ukitaja Grace unataja mtu, usione kama hivi watu wanaitika kuja kwenye msiba wake ukafikiri ni ule uigizaji tu. Hata maisha nje ya tasnia alikuwa ni mtu wa watu. Yes.
Ukiambiwa umuelezee katika vitu vitatu tu ambavyo kavifanya kwenye jamii na kwenye mambo ya filamu, kwa wewe ni vitu gani ambavyo utamzungumzia?
Karibuni sana, karibuni sana sana sana, ndugu jamaa, marafiki wote kwa pamoja ambao tunakutana mahala hapa kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho za kumwaga mama yetu, ndugu yetu Grace Mapunda ambayo maisha yake yatabaki kuwa sehemu ya simulizi nzuri ndani ya uso wa dunia.
Nina vitu vingi vya kumzungumzia Grace, sio vitatu tu, lakini niseme kwamba Grace alikuwa ni moja kati ya wasanii wa Tanzania waliokuwa wanaweza kubadilisha weather, yani hali ya hewa, alikuwa anaweza kubadilisha kwa kutumia kipaji chake. Nikisema hivi nitakuwa nimesema kwa ukubwa sana. Kwa hiyo industry imepoteza mtu, nchi yetu imepoteza mtu, wananchi najua watakuwa wanafahamu ubora wa Grace katika kuziumba sini, kuumba maneno, lakini kutengeneza yale maumbo ya uigizaji na kuleta tafsiri halisi ya kutafsiri zile story na script ambazo tulikuwa tunapewa.
Hapo baadaye, kama MC mwenzangu Penga alivyozungumza, Tanzania pia hapa tunatarajia kuwa pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vivyo hivyo Watanzania mbalimbali ambao wanatamani kutoa salamu zao za
Yes.
Wasiojua wa Tanzania, wewe na Grace katika filamu umeigiza filamu ngapi na Grace?
mwisho hapa Leaders Club Dar es Salaam. Lakini pia tutakuwa live kupitia digital platform mbalimbali na tutakuwa live pia kupitia Clouds TV.
Hapana, sikufanikiwa kuigiza sinema yoyote na Grace, na ndio nilikuwa nimeanza, maanake nimekuwa appointed sasa hivi kuigiza kwenye Huba, na by the way nimefanya naye kazi kwa sababu alikuwa ni sehemu ya mabalozi wangu.
Ili Watanzania wenzetu wengine ambao wako nje ya Dar es Salaam na wao watapata nafasi ya kufika mahala hapa kutoa salamu za mwisho, kupata kushuhudia nini ambacho kinaendelea Leaders Club Dar es Salaam.
Mimi ni mwenyekiti wa mabalozi wa kupinga na kutokomeza ukatili wa taifa kijinsia. Alikuwa ni balozi wangu katika timu ya mabalozi ambao walikuwa wanaunga mkono
Kwa ambao tumesalia nje eneo hili, tafadhali tuendelee kusimama mahala hapa, tuchukue nafasi zetu wakati huu tukiendelea kusubiri mwili wa mama yetu mpendwa
utokomezaji wa manyanyaso ya kijinsia kwa wanawake na watoto. Grace she the one. Kwa hiyo namfahamu vizuri ya.
Kwenye project ni kitu gani ambacho labda alikuwa anakushauri ili mfanye kio kikubwa zaidi?
Grace Mapunda. Kitabu kwenye kurasa 56, zaidi ya siku 240,000 alizoziishi ndani ya uso wa ulimwengu.
Grace alikuwa anapenda changes, anapenda mabadiliko, anapenda kuona watu wanakuwa, anapenda kuona watu wana achieve katika movement ambazo alikuwa anazifanya.
Amejaliwa masikika kubwa sana na masimulizi mazuri ya maisha yake.
Kimsingi hakuwa mtu wa majungu, alikuwa ni mtu ambaye anataka kuona vitu vinatokea. Yeah.
Kwa mashabiki ni kitu gani kwake akumbukwe kwa mashabiki zake?
Ni waombe waendelee kumwenzi Grace, waendelee kufuatilia, lakini pia ili kumwenzi vizuri Grace ni kuendelea kuwa wapenzi na watazamaji wa kazi za filamu za Tanzania, kwa sababu huko ndo wanakotokea manguli na magwiji kama Grace Mapunda. Yeah.
Na pia tulikuona sana kwenye Pazia ulifanya vizuri. Kwako wewe ni tamthilia gani nyingine ambayo inakuja ambayo umeshafanya kazi?
Nimefanya Pazia mwanzo mwisho, lakini sasa hivi niko kwenye Huba. Kwa hiyo story ambayo nilionayo mkononi kwangu sasa hivi ni ya Huba, na kama unavyofahamu Huba ni tamthilia kubwa sana. Hata mimi kupata nafasi ya kuigiza kwenye Huba kwangu ni fahari, na naendelea kuwashukuru DSTV, naendelea kuwashukuru viongozi wangu wa Big One, especially Director Azizi, lakini na timu nzima ya Big One Production. Naendelea kuwashukuru sana kwa sababu sio kitu kidogo kupata nafasi.
Na season kama 8 sasa hivi.
Sio season ya 8.
Msimu.
Tunakwenda msimu wa takriban 100 na kitu. Kwa hiyo kupata nafasi tu ya kuwa kwenye ile tamthilia inaonyesha kwamba na sisi ni wakubwa sana. Kwa hiyo mimi
Na kwenye music umekuwa kama umenani, ume.
sipendi kuongelea muziki sababu nishaacha mambo ya muziki na siupendi muziki. Yes.
Kitu gani ambacho kilikufanya ukaachana na muziki?
Asipendi tu, nimesema mara nyingi kwamba tabia za kwenye muziki mimi sijawahi kuzipenda kwa sababu mimi siwezi kuwa chawa.
Yes.
Hiyo ndo shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Siwezi kuwa chawa, siwezi kumpigia mtu magoti kwa kipaji changu ili mimi niweze kuwa mtu fulani.
Karibuni sana sana sana.
Kwa hiyo mimi nafanya according my talent. So nikiona kuna sehemu natakiwa ni mlambelambe sana mtu miguu, it's better kukaa pembeni nikaendelea na vitu vingine. I have a lot of talent. Mimi naamini kwa Tanzania ndo msanii ambaye nina vipaji vingi sana. Kwa hiyo sisumbukagi na kitu kimoja.
Tafadhali sana
Yeah.
Wasiojua kwamba vipaji vyako wewe ukiachana na uimbaji na uigizaji, ni kipaji gani kingine ambacho unacho?
Ndugu waombolezaji ambao tumefika mahala hapa,
Mimi na vipaji vingi sana brother.
naomba tusogee karibu, tuchukue nafasi zetu, sababu kwa taarifa niliyoipata hivi sasa tayari mwili wa mpendwa wetu Grace Mapunda
Mimi nafanya mziki, naandika mziki, nafanya filamu, naandika story, ni event coordinator, event planner. Nina mambo mengi sana ambayo nayafanya kwenye jamii ambayo I'm okay.
upo maeneo ya Morocco. Kwa hiyo muda wote kutoka hivi sasa tunategemea kutokea mahala hapa, kisha ratiba iweze kuanza.
That's why unaniona nisipofanya kazi ama nikifanya kazi hizo ambazo wananchi wanazijua, mi maisha yangu yanaenda na yamenyooka tu.
Kwa hiyo tafadhali naomba mliopo nje ya eneo hili tusogee mahala hapa, tukae kwenye viti vyetu.
Mwaka huu tuzo zimetoka za TMA, Tanzania Music Awards. Tumeona tuzo zimetoka.
Mliopo ndani ya magari pia tafadhali sana naomba tutoke huko tusogee hapa,
Unafikiri kwamba tuzo na msimu kama watatu, kwa wewe una maoni gani kuhusiana na tuzo za Tanzania?
Ni nzuri lakini huwa sifuatilii mziki, kwa hiyo sijui ni nani ni nani, nani anafanya nini.
ratiba na heshima kubwa sana hii leo tukimwaga
Yeah.
Kwenye filamu kwenda kimataifa zaidi, tumeona filamu zikienda, movies zikienda Netflix.
mpendwa wetu mahala hapa
Kwa wewe una plan gani kwenda kimataifa zaidi?
na kufuata utaratibu ulio mzuri. Kwa hiyo tafadhali sana sana sana, wakati mwili tunategemea kupokea muda wote kutoka hivi sasa,
Of course kinachokupeleka kimataifa ni kazi. Kimataifa huendi kwa maneno, kwa hiyo muda utaongea. Yes.
Okay, shukrani.
Asante sana.
naomba tuliopo nje tusogee.